Baba mmoja alikuwa na wanawe watatu, mmoja wa kike, wawili wa kiume. Alijitahidi kuwapeleka shule wakasoma mpaka chuo kikuu, ila kwa bahati mbaya walikosa kazi. Basi baba akawatafutia mitaji mikubwa ili waanze biashara. Mmoja akampatia milioni 10, mwingine milioni 8 na mwingine akampatia milioni 5. Haya wanangu, pambaneni, mkifanikiwa mkumbuke kurudi nyumbani kusalimu. Baada ya miaka 5 kupita, yule aliyepewa milioni 5 akaonekana ana mafanikio kuliko wenzake. Basi wenzake wakaamua kumtembelea ili wajue mbinu alizotumia mpaka akafanikiwa. Basi yule kijana kwa roho safi aliwaambia, kwa kweli siri ya mafanikio yangu ni Mungu. Nakumbuka kipindi kile mzee aliponipatia milioni 5, niliona amenipa kidogo, ila nilimwomba Mungu, Mungu uliyewalisha watu 5,000 kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano, na kuomba Baba uibariki hii milioni 5 nipate kufanikiwa. Kweli haikupita muda mrefu, kuna kitu kilitokea ambacho mpaka leo sitakisahau. Usiku mmoja niliota nikiwa kwenye semina. Kiongozi wa semina aliongea kwa msisitizo sana juu ya pesa. Alisema wapo watu ambao wanafikiri kwamba ili utajirike unahitaji pesa nyingi. Hawa ndio watu ambao ukiwapa pesa kidogo wanakuona baidi. Hawa ndio watu ambao nataka niwape somo leo. Kama unataka pesa maishani mwako, utazipata ikiwa utatafuta elimu juu ya pesa na kuitumia katika maisha yako. Maana pesa ni kama kiumbe ambacho usipokijua vizuri unaweza kushindwa kukitawala. Ukiona watu wanapewa mamilioni ya bahati nasibu ila bado wanaishia katika umaskini, lazima utambue kwamba tatizo sio pesa walizokuwa nazo, bali tatizo ni ugonjwa ambao kitaalamu unaitwa uwepe, yaani ukosefu wa elimu ya pesa. Pesa ni kama gari, usipojua kuliendesha utapata ajali. Unahitaji elimu ya pesa, unahitaji elimu ya pesa, unahitaji elimu ya pesa. Wakati nangojea kwa hamu kiongozi atupe elimu ya pesa, ghafla nikashtuka toka usingizini. Niliumia sana, ndoto yangu haikuishia patamu. Lakini tangu siku ile nilifanya maamuzi ya kutafuta elimu ya pesa, na kila nilipokuwa nikifahamu jambo lolote juu ya pesa nilifanyia kazi. Ndio maana leo maneno nimefanikiwa. Huyo ndugu akamaliza kuongea kwa namna kama hiyo. Sasa swala linalohusu pesa aliepukiki, ndugu yangu. Ukosefu wa pesa, wizi, rushwa, utapeli na magonjwa, makosa yote yanayofanywa katika jina la pesa yanatokana na gonjwa linaloitwa uwepe, yaani ukosefu wa elimu ya pesa. Ila kwa msaada wa Mungu, mtu akipata elimu ya pesa na kuizingatia, hakika ataokoka.